Yes, okay guys, mambo vipi? Kwa majina naitwa Dayonga, ni producer. So today nimewaletea project nyingine, nataka tuelekezane jinsi ya kupiga mziki wa rumba. So tuwe pamoja na kuwa msikivu. Na kama mnavyoona hapa mbele yenu kuna FL Studio ambayo tempo yake inakujaga 130 ambayo ndio hii hapa. Yes. Cha kwanza inabidi ujue chords unayotaka kupiga, then ndio itakupa tempo ili uiseti hapa ili iendane na kitu ambacho nakihitaji. Na cha pili cha kuzingatia ni hapa kwenye snap to grid. Kwenye moja ya sita, moja ya nne, kuna moja ya tatu, moja ya mbili. Sasa huu muziki wa rumba zote huwa unapigwa kwa moja ya tatu, ambao unaweza ukaweka hapa moja ya tatu. Yes. Ukishaweka hapa moja ya tatu, ukishapiga kinanda chako kama unataka kukipanga hapa kwenye uwanja wako wa kupangia vinanda vyako, unarudisha kwenye line ili visije kuwa vinacheza. Okay. Cha kwanza kabisa lazima uwe na melody ndio upige hiyo chords yako. Mimi kuna melody ninayo hapa, nilikuwa nataka niwasilishe kwenye FL Studio. Yes, ambayo labda ting, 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 ting. Yeah, lazima uanze kuitengenezea tempo yako kwa njia nje kwanza kabla hujajengea kwenye FL. Yes, mimi nilikuwa nataka nipige hiyo ding, ding, ding. Okay, hii imekimbia, inabidi ni set hapa. Set hadi chini huko. Ding, ding. Okay, nakimbia. Yeah, hapa 104 at least. Baada ya hapo unaangalia plug ambayo unaweza ukaitumia na ukapiga chords yako. Labda mimi nifungue hii Purity. Yes, labda okay, angalia labda naanza na string. Huku. Inabidi uwe makini kwenye kuziplay hizi batani zako ili upate hiyo. Yeah, hapa. Nashuka chini. Hapa. Narudi tena hapa. Kishamaliza unasikiliza. Yes. Baada ya hapo unaweza ukamenya control na batani yako ya upande wa kushoto kwenye mouse yako, then ukamenya shift na upande wako wa kushoto kwenye keypad yako hiyo ya kwenye mouse, then ukaivuta hivi, alafu unaachia shift unapeleka kwa juu hapa. Nimeweka mbili hivi, nataka chini isikike kama bass alafu juu isikike kama high. Alafu hii ambayo iko high ndio tunaijazia chords ambayo tunahesabu. Hii hapa inaanza mpaka 4. 1, 2, 3, 4. Inayofuatia ujue kuwa itafika mpaka 5, zizidi zaidi ya hapo. Ikianza na 5 ujue juu yake nafuata na 4. Ikianza na 4 juu yake ujue nafuata na 5. Unahesabu tena 1, 2, 3, 4, 5. Unasikiliza. Okay, unakuja tena upande wa pili. Hii iko mpaka 5, ndio inayofuatia mpaka 4. Hapa 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Yeah. Inayofuatia hivyo hivyo. Yes. Unasikiliza ukishamaliza kupiga chords yako.
Baada ya hapo unaweza kuminya Control A then Control B kuipestia kwa mbele ili kukamilisha mzunguko, ili unavyopiga hata vinanda vingine kuvichanganya inakuwa rahisi na zinachanganywa mziki. Then baada ya hapo unaweza ukaipeleka hii kwenye master. Unakuja hapa kwenye engo hapa, then unakuja loops to free mixer track. Yeah, afu baada ya hapo unaiwekea plug ya parametric EQ2. Yeah, afu baada ya hapo unakuja kwenye hii sifuri yenye moja hii. Una click upande wa kulia kwenye mouse yako, then unakuja hapa high pass. Yeah, una click tena unakuja hapa kwenye order flip 8. Then unaisogeza nyuma hapa ili tunaikata ile base ya chini tuliyoweka, ili tunapotaka kupiga base nyingine visingiliane ile base sa OG. Yes. Baada ya hapo, kwa mfano hapo umefanikiwa kupiga hiyo chords. Unachotakiwa hapa unaicopy hii hapa chords yako, then una paste kwenye plug hizi ambazo zimekuja za FL Studio, alafu unaishusha mpaka chini hapa, au unaweza ukamute na hapa ili kuitengenezea kivuli na kuwa na option au kupa uhuru wewe wa kupiga biti vizuri. Alafu chengine ni nataka labda tuzipandishe hizi hapa juu za katikati. Ya, unaminya control kwenye kibodi yako hapo upande wa kushoto inakuletea wekundu huo, then unaipandisha juu. Nafanya hivi ili kuifanya chords yangu iwe na mvuto. Pandisha juu hizi. Baada hapo unasikiliza. Yes. Ndio unakuja huku kwenye process ya kutengenezea kivuli, unaicopy code then una paste tena hapa ili ziendane. Kwenye kutengenezea vivuli sasa unahamia control A, then unakuja kwenye shift hapa, unaminya kama kawaida shift kwenye mouse yako, una click upande wa kushoto, then unabeba unaipeleka mpaka maeneo haya hapa kwenye hii code ilipoanzia, ambayo hii na hii ni sawa na hii ni sawa. Then tena unaicopy tena unaipeleka mpaka hapa tena, hivyo hivyo unaicopy unaipeleka mpaka hapa tena, hivyo hivyo unaicopy unaipeleka mpaka hapa. Ya, unaweza ukaishia hata hapo, maana juu zaidi huko sidhani kama mtu anaweza kupiga chord. Ya, ili uwe na vivuli vingi uweze kupiga biti lako vizuri. Yes. Baada ya hapo unabidi ucreate kinanda chengine cha kujazia kwenye hiyo string. Mimi kuna sound ninayo hapa kichwani, gitaa nataka nilipige. Unaweza ukaingia kwenye plug yoyote ukatafuta gitaa lako. Mimi naingia kwenye flex hapa. Yes, mimi nimeclick hii hapa jazz guitar. Yes. Unakuja kwenye uwanja wako hapa, unaicopy hii chords ya kwanza hii ambayo ni string, then una ipestia hapa kwenye gitaa lako. Yeah. Baada ya hapo unaminya control A, unaisogeza nyuma kidogo hivi. Alafu mimi nilikuwa nataka sasa nipige melody yangu hapa ting ding ding ting ding ting ding ding. Okay. Yes. Nataka nikatoa hii ya juu then nikachezesha hii. Ding ding ding. Okay. Ding ding.
Ikiwa hapa naweza nikadelete hii hapa, then afu nikakopi ya kwanza hii nikaileta hadi hapa, afu nikasikiliza ding ding ya na delete tena hii naileta hapa, maana hii hapa na ya mwisho ni chords moja. Ya, baada ya hapo na delete hizi za nyuma kabisa hizi. Ya, afu na naziwekea wekundu hapo, au naweza nikaja hapo kwenye kibox nikaishape namna hii ikaniletea wekundu, then nikamenya control B. Ya, nikamenya control A, afu naisikiliza. Ya, unaweza kamenya hertz 0 ili kuichekecha huku ikuletea kama umepiga live hivi. Yes, una accept hapo. Baada ya hapo unaweza ukaipeleka gitaa yako kwenye master. Ukaja hapa kwenye engo, ukaja kwenye route to free mixer. Yeah, then ukaiwekea plug ya parametric EQ2. Ukafanya kama vile vile. Hapa tunafaa tunaikata base kama unavyosikia dum kwa chini linalia sana. Alafu na nyuma unarudisha nyuma hadi hapa. Yeah, alafu gitaa yetu nayo tukaiwekea hata hii plug ya Cra guitar ili kuimix iwe na sound nzuri zaidi ya hapa. Yes. Baada hapo unaingia kwenye Rhodes, unaingia kwenye acoustic, unawekea hii universal. Alafu hii unaishusha kwenye pitch na delay. Yeah, na reverb yake unaishusha kidogo. Then una play. Na hii output unaweza ukaishusha kidogo kwa sababu inakuwa na sauti sana. Yes, mimi hapa kuna sound nimeipata nyingine. Lazima uwe na kuna kitu umekidesign kichwani ndo unapiga, na kadri unapopiga biti lazima tu vitu vitakuwa vinakuja vyenyewe kama umeweza kupatia ile kodi ya kwanza kabisa. Ya, labda hapa natafutia sound yoyote hapa labda. Yes. Ngoja gita tuishike kidogo. Ting, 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 ting.
Na tukaikopi tena hii, turudisha hapa. Tin, tin, tin. Yes. Yes. Hapo unaweza kuweka feeling nyingine tena labda. Okay. Naingia tena labda kwenye purity hapa. Yeah, naangalia kitu gani niweke. Pupu, pupu. Labda tunaweka hata hiyo kikolo. Yes. Na copy hapa na paste hapa. Then unaingia ndani hapa kwenye uwanja wako, tumia control A na zi hadibana mpaka hapa. Then unaangalia kitu gani umewaza ukiweke ili uweke target. Copy tena matiti. Yeah. Yeah, baada ya hapo unaweza ukaipanga hapa kwenye uwanja wako. Kama nilivyokuambia, ukitaka kupanga biti lazima urudi kwenye line hapa ili sicheze cheze. Mimi nilivyokuwa naweka hapa ilikuwa vinacheza. Kwa hiyo hata hapa unaweza ukaweka, hata ukiweka hapo ukisogeza hapa lazima itagota hapa, haiwezi kapitiza huko, lazima labda utumie nguvu. Yeah. Mzee unaminya kwenye song hapa ili kusikiliza, ili upate kusikiliza hata vitu vingine ukitaka kupiga. Yeah, then baada ya hapo unaweza ukatafuta hata snare zako. Zile rims fulani hivi. Yes. Yeah, unaweza ukaiweka hata hii. Then unakuja pattern ya pili unaweka hapa kwa sababu ya snare, kwa ajili ya snare zako. Yeah. Yes. Hizi hapa unazifungua kwa ndani, unazipigia kwa ndani. Pigia kwa ndani ndio utapata malindimo yake mazuri. Yes. Nahamia control A, control B, tuna duplicate kwa mbele ili tuiongezee kitu hapa.
Then hapo tunaweza tukatafutia hata shaker. Shaker. Unaweza ukatengeneza hata zile shaker. Yes. Tukakopi paste hapo. Yeah, ukishamaliza kupiga hivi unaweza ukamenya hats, then ukazishusha kidogo ili kuleta yale malindimu. Ili zingine zinashuka, zingine zinapanda, maana hata mtu anapopiga live zile shaker chiki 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 hawezi akazipiga tu flat, lazima zingine zitakuwa zinashuka, zingine zinapanda. Kwa lazima tuziweke hivyo ili tunakaa tumpiga live. Yeah. Yeah, na tukafungua ndani hapo kwenye piano roll tukazipigia ndani. Tena. Okay, na tukaweka wekundu hapo, tumie control B kaja kwa mbele hapo. Ya string yetu hii tunaona yenyewe tukaibadilisha hapo, unaangalia labda ambayo unaweza kuwa nzuri zaidi. Baada ya hapo unaweza kutafuta hata zile konga zile. Yeah.
Sample unakuwa umeplay na mziki wako. Kadri unavyominya zile sample, kuna nyingine unakuta kabisa na uwiana na biti lako, yani inahitajika kuingia kwenye biti lako. Na kisha vinakuwa vinapishana, vinakuwa vigongani, yani vinakuwa vinajibizana. Piga hichi kinakuja kinapiga hichi, vinajibizana kwa utaratibu. Hapa kuna melody nimepata hapa, nataka tuichape ili uone biti letu linakoelekea. Lazima una melody kichwani zeni ndo uipige kwenye biti yako. Yeah.
Chako afu ukakitafutia kizuri zaidi chenye saundi nzuri. Ya, unaweza uka search huko. Yes. Then baada ya hapo unaweza ukatafutia kiki. Ya, kiki.
Baada ya hapo unaweza ukatafutia bezi lako ya tupige bezi kwenye morphine hapa. Yes, unaweza uka copy kwenye chords yako hapa then uka paste hapa kwenye base hapa. Yes. Alafu unaweza ukadelete hizi za mwishoni huko, tukaja tukaisogeza nyuma kidogo hapa, alafu tukadelete zote ile ya juu hii, sababu hii ni base, tukaipandisha juu kwa sababu iko chini sana.
Pam. Yeah, unaweza ukaikopi afu ukaipestia kwa chini kwenye maana hii na hii ni sawa. Kwa hiyo ukaishusha hadi kwa chini hapo, then afu base ukaipunguza chini kidogo, ukaishusha chini kidogo. Yes, baada ya hapo unaweza ukaweka kila kinanda kwenye pattern yake. Cha kufanya unakuja hapa kwenye pattern namba 1, then unaminya button yako kwenye mouse yako upande wa kulia, then unakuja print by channel. Ukisha click hapo zinakuja kwenye mfumo kama huu hapa. Yaani ukishaminya tu pale print by channel, kila kinanda kinakuja kwenye course yake, then una delete hizi zote. Yeah, baada ya hapo unaminya hapa, unaiwekea ishara hii Ukijani, then unashuka mpaka chini, unaminya shift kwenye button yako upande wa kushoto, unaminya design hii inakuja kwa mfumo kama huu, afu unaibeba hadi hapa, zote unazibeba. Yani hapo kila kinanda kinakuwa kwenye pattern yake. Yes. Hichi kivuli tunaweza tukakitoa ambacho kinatusaidia kuongoza. Alafu kiki na yenyewe tunaweza tukaiwekea kwenye pattern yake. Ya, tunaweka kwenye kila kinanda kwenye pattern yake ili uweze kupanga biti vizuri. Yes, alafu kiki unaweza ukaileta hata hapa. Ya, unaweza ukafanya utaratibu wa kupanga, unaweza ukatoa kiki hapo, ukatoa labda na bass ili.